Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Sasa hivi operation ambayo tumefanya ni operation yangu ya 21. Haijapishana sana na operation ya 19 na 20. 19 na 20 nadhani ilikaa miezi 4 tu. Ya 19 ilifunguka baada ya nadhani kama siku 7.
Oyoyo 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 ana ana ananado. Kama unakumbuka huo wimbo ulikuwa wimbo matata bwana. Bwana, wanaamini uchawi upo, nyosha mkono juu, drop your comment hapo chini. Bwana, kuna msichana mmoja anayejulikana kwa jina la Karina Hawa ambaye yeye aliweza kuigiza kama video vixen kitambo sana kwenye wimbo wa Bob Junior unaojulikana kama Oyoyo. Ukienda kusearch kwenye YouTube pale ukaandika Oyoyo utaweza kupata wimbo huu hapo. Sasa huyo msichana bwana alipata shida akapelekwa India, serikali ya Tanzania ikamsaidia, lakini also wananchi wa Tanzania wakamsaidia wenye roho nzuri wakamchangia kutoka sehemu mbalimbali. Sasa issue ikakuja kwamba huyu msichana akapona, lakini kurudi TZ hivi akapata tena ugonjwa mwingine, anatoa funza, anatoa marbles wale kwenye tumbo. Issue ikakuwa nzito sana. Pale alipoenda kufanyia operation ndipo pakawa na shida. Mama yake, ndugu zake wamefunguka kwamba kuna uchawi, mashangazi zake, yani maanti zake upande wa baba yake ni wachawi mbaya, na ndio waliomfanyia hiko kitu. Sikiliza hapa, tazama A to Z, drop your comment hapo chini, alafu wewe uniambie, je, unaamini uchawi upo?
Mashangazi ambao wanataka kumchukua kafara Hawa wameisha hapa, ni lazima wamchukue kafara. Hiyo inafahamika hata kwa familia, hata kwao, hata baba yake anajua, hata wote. Na baba yake aliniambia kabisa, mama Hawa si kwetu mamani ni wachawi sana sana. Alifikia kutoa funza wadogo wadogo. Mimi sijaona, mimi ndio nimeona kwa mtoto wangu kuona mtu akiwa hai anatembea anatoka funza tumboni. Vifunza vidogo vidogo vile vyeupe. Kutoa hela ya operation. Huyu binti yangu usiku alitokewa na wanawake hawa. Wakamwambia, hivi utajisikiaje kuona umepigiwa simu asubuhi Hawa kafa hospitali? Yeye akamwambia, nyinyi kina nani mpaka muue Hawa? Wakamwambia, wewe ni kiherehere. Wewe ndio nafaa tunashinda kukamilisha si kazi yetu. Sema tukupe kitu gani ili utuachie, hii ni mbuzi yetu. Ni mashangazi ambao wanataka kumchukua kafara Hawa. Wameisha hapa, ni lazima wamchukue kafara. Hiyo inafahamika.
Yule Karina ameomba msamaha kama kweli kuna mkono wa mtu. Yule binti kajitahidi mtandaoni sana kuomba msamaha kutokana na maumivu makali anayopitia mwilini mwake. Kwa kweli ilinigusa. Na hata kama mwanadamu uliwahi kufanyiwa makosa, alipaswa kuwa na msamaha. Angemsamehe kwa sababu Karina alikuwa ashajifunza. Hata kama alikukosea, lakini alijifunza kwa nafasi kubwa. Kile kidonda, hata kama angekuwa amechanwa mara moja, alikuwa ashajua nini maana ya kumkosea mwanadamu. Kwa hiyo kama ni binadamu alipaswa kumsamehe ili kumwachia at least naye apate kulea binti yake, kama alivyokuwa anasema mwanae anaumia, mama yake anaumia. We imagine leo ule mama amebaki kwenye nyumba za kupanga, anahisije? Pengine watoto wake wote hawana kitu.
Alitamani apone ili afanye biashara, afungue mgahawa, amjengee mama yake nyumba.
Yaani kwa kweli kuna mambo yanasikitisha. Yanasikitisha sana. Kifo cha Karina kinaumiza kwa nafasi kubwa. Nadhani mnaojua mnajua. Mama anahisi maumivu makali ndani ya tumbo lake, kwa sababu wengine tunasema hali zetu hazilingani. Yule pengine ndo alikuwa tegemezi. Imagine anaondoka, anakuacha kwenye nyumba ya kupanga, hujui utaishi vipi, hujui utakula nini, hujui maisha yako yataenda vipi, hujui kodi utalipa namna gani. Kwa hiyo mama yake Karina ana maumivu makali sana kwenye ndani ya moyo wake, anaumia nafasi kubwa. Ni mtu mzima tu, mengine haamini kwa sababu hajamuona yule kama ni kweli ama si kweli, lakini maumivu aliyokuwa nayo moyoni anayoyasikia ni Mungu ndo anayejua.